Mimi kwa majina naitwa Robert Makoha Wangoho, wengi wananitambua kama rais wa bunge la mwananchi Nakuru, na pia nasimama kiti ya ubunge Nakuru Town West Constituency. Jambo langu la kwanza, naanza na mambo ya kina Edwin Sifuna, Linda Mwananchi. So kwa mtazamo wangu kama kijana ambaye niko kwa siasa, kina Edwin Sifuna, hiyo muungano yao iko na uwezo mkubwa sana ya kuwapeleka mpaka ikulu ya Nairobi. Kwa maoni yafuatayo, hatujawahi ona kijana mwenye ako na kismati kama Edwin Sifuna vile ameamuka raundi hii na akapendwa kaunti zote. Niambie penye wamefukuza Edwin Sifuna. Edwin Sifuna amependwa kuliko Raila Amolo Odinga kwa sababu ni kweli. Edwin Sifuna, wacha nikwambie kwa nini. Wacha nikwambie, hata wewe uongo.
Ngoja kwanza.
Wacha nimalize, mtainterject.
Oya.
Sawa ndugu zangu,
Tulia tu kwanza ndio.
Wewe.
Opinion ni yake. Angalia Noah. Noah.
nimemaanisha hivi. Unajua ndugu zangu, kuna mahali ambapo mnanisikiza, kuna mahali ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa anaenda ama akisimama kita hapati kura mingi, lakini pia akienda hata umati haikuwa inatokea. Saa hizi Sifuna amefaulu, Sifuna amefaulu kufanya nini? Ako na appointment pande zote.
Swali.
Ya mwisho
Information, information. Mr. Speaker, niko na information kwa member. Member amesema ya kwamba kuna some areas zenye Raila alikuwa akienda watu hawatokei. Na hiyo nimekubali. Ngoja nani, si ukuje ulize basi.
Uliza hiyo.
Member amesema Sifuna kuna umaarufu kushinda Raila, ati kuna some areas zenye Raila alikuwa akienda watu hawatokei. Mimi nataka kuinform ya kwamba Sifuna naona yenyewe watu wanatokea. Na sisi watu wanampenda. Watu wanaenda kuona Bukusu ni mtu anakaa aje. Yes.
Wacha nimujibu. Kwanza kabisa, wewe Mr. Speaker, mimi sijui kwa nini mnakasirika nikisema hivyo, kama Sifuna alikuwa ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Kwani kuna ubaya mtoto akiongeza maarifa kidogo kupita baba yake? Sio mbaya. So with the new leaders, unajua Sifuna mwenyewe hata ameulizwa kwa interview juzi akasema ya kwamba members of parliament wengi hata wanamsupport kutoka Kenya yote, ni vile wanaogopa watanyimwa maendeleo na serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Hiyo si ni ukweli? Haya, tumekuwa Murang'a, gavana. Unajua gavana kuingia kambi yake inamaanisha nini? Irungu Kang'ata amewajoin. Leo former Chief Justice Maraga amewajoin wakiwa Kisii. Kwani hiyo sio max? And we are talking about July the year 2026, my friend. Kitambo ifike December, watu wangapi watakuwa wamemjoin? Hiyo ni pande ya A ya Linda Mwananchi. Part B ya Linda Mwananchi ni hivi. Edwin Sifuna wasipochunga pia huenda wasiende mbali. Kwa nini? Unajua walianza vizuri, lakini kuna new forces kama ndugu yetu anaitwa Caleb Amisi. Si kila mtu amemwona Caleb Amisi. Huyo Caleb Amisi ukiona walianza vizuri, lakini sasa ameanza kuchimbua the boat from within. Anafanya nini? Anaanza kutoa condition, anasema ya kwamba Edwin Sifuna ndiye akuwe flag bearer, lakini anaongeza condition, anasema lakini asishikane mkono na Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Swali langu ni Edwin Sifuna anaweza pita kura bila kushikana mikono na viongozi wengine?
Ni ukweli.
Hawezi.
So hapo ikiendelea hivyo, Whether Caleb Amisi amenunuliwa ama hapana, watawaweza.
Hebu mwambie.
Tuko pamoja, watawaweza, lakini as it all stands kwa sasa hivi Edwin Sifuna ni kiboko yao, mpende msipende. Jambo la mwisho kabisa, watu wameongelea hapa KRA, na pia mimi nahamasisha watu, hiyo amnesty ambayo imetolewa inasema ya kwamba kuna watu ambao hawakufile tax from the year 2025 mwezi wa 6 wamesamehewa, hawataweza kupigwa penalty, lakini uende ufile. Tuko pamoja? Alafu sasa ya mwisho kabisa nikiondoka, mimi huwa nasema hivi, Member of Parliament kama ana perform vizuri, pe nafasi ingine aendelee kufanya kazi vizuri. The recent ranking ya best members of parliament in the Republic of Kenya ambaye inamweka Mheshimiwa Babu Owino mbele. Mimi si mpigaji wa kura wa hapa, lakini kijana wa mama anajituma. So huyo mtu ikitokea nafasi anataka kiti kubwa kidogo, si mtoto huwa anapata promotion. Pee ugavana kaunti ya Nairobi, hakuna shida. Lakini mimi niko na shida na mbunge wangu wa huko Nakuru anaitwa Samuel Arama. Huyo mtu hajawahi ongea parliament kwa miaka 13 sasa ambaye amekalia kiti. Huyo mtu hajawahi kuchangia motion ambayo watu wengine wameleta kwa floor. Kazi yake ni kulipa vijana ambao anafaa kuempower na maendeleo, anawalipa 500 walete shida kwa matanga. Sasa hiyo ni kitu ambayo mimi nahamasisha wale ambao wameperform vizuri waendelee hivyo, lakini vile vile if you are a member of parliament and you have never appeared at the top 100, wewe unaenjoy wananchi wako na unatakikana uende hiyo term moja peke yake. So thank you so much. May God bless you.
Ngoja spika, ngoja niongee.